Furahi sababu ya katika jasho. Please, nataka ujiweke mahali hapa, utie akili yako mawazo, uwaze vile vyenye Mungu ashakufanyizia. Yeye ni Mungu wa yatima, Mungu wa wajane, atakusikia na ukimulomba. Ujikusanyishe tu na weke mawazo yako mahali hapa tumwabudu Mungu. Jesus. Hosana bukole, haleluya, Hosanna. Hosanna bukole, haleluya, Hosanna.
Jesus, we say thank you. We say thank you, Jesus. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna na Yesu. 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 Hallelujah, Hosanna na Hallelujah, Christian akamilishe hiki kipindi.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I has been told, it is a good time when we worship and praise your name, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. We worship and praise your name. It is a good evening for your church when they worship and praise you, Lord. You are our Father. You are our Dad. Oh, no one like you, Jesus Christ. Oh, Lord. Oh, Jesus Christ. On this evening, Lord, I declare the victory. Oh, Jesus. Oh, oh. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Ni wewe Mungu wa kuabudu na kuinua. Nani aliye kama na wewe Bwana? Hakuna atakayekuwa kama na wewe. Taifa lako liko mahali hapa kwa jioni ya leo kuabudu na kusifu jina lako Mungu, kwa kuwa wewe ni baba yetu unatosha. Wema na fadhili zako Mungu zinatosha. Asante kwa huyu baba mahali hapa, asante kwa huyu mama, asante kwa vijana na watoto mahali hapa Bwana. Unatosha kwa kuwa wewe ni Ebeneza, wewe ni msaada wetu uliotosha Bwana. Oh, jina lako liinuliwe Bwana. Na yeyote amefika mahali hapa Bwana, acha aguswe na wewe kwa jioni ya leo. Acha aone mkono wako wa baraka, acha aseme ushindi wako Bwana. Asante Mungu, asante kimbilio, asante msaada. Msaada wetu ni wewe Dadi, msaada wa karibu. Hey. Asante Bwana. Hey. Gusa Masia, gusa kwa jioni ya leo Bwana, gusa, gusa Bwana roho za watoto wako, gusa walio hapa na walio mbali, gusa mfalme wetu wa amani. Asante kwa yote Baba, yote tunayakabidhi mikononi mwako Mungu. Endelea kunena, endelea kuvuvia. Oh, asante. Oh, haleluya Bwana. Ni katika jina tukufu ambalo ni la Yesu Kristo tunaomba na tukiamini. Sema amen na ushangilie utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Ha.
Tumpigie tena Yesu shangwe na vigelegele.
For Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
We're going to move on to preaching.
Tutaendelea na programu yetu.
Tunatalika mhubiri wetu.
We're about to welcome our preacher.
May you take out your notebooks and your pens
Unaweza kamata vitabu vyako na kalamu
so that you can take some points down.
juu uandike mahubiri ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Acha basi tusimame
Praise God. Let's all stand up
kwa heshima na mhubiri anapokuwa hapa mbele
to respect as we welcome our preacher.
tutapiga shangwe na vigelegele.
We're going to clap our hands.
Acha basi tumkaribishe mhubiri wetu kwa siku ya leo.
Let's welcome our preacher of today.
Haleluya, tupige shangwe na vigelegele.
Clap our hands.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Amen, amen.
Amen.
Kwa muda huyu
At this time,
natafuta kwanza kumshukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele zenu.
I want to pray for giving me this opportunity to stand in front of you.
Na tashukuru tena watumishi,
And I'm going to say thanks to the men of God,
wapasta wetu Kwa kunipatia nafasi.
our pastors, For giving me this opportunity.
Na ya tatu nitawashukuru pia na nyinyi ambao
And thirdly, I'm also going to thank you.
mumeacha kila kitu chenu kwa sababu mkisikia neno la Mungu.
Left everything so you can come and listen to the word of God.
Amen, amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa siku ya leo kwa sababu kabla ya kuumba kila kitu ulijua kwa siku ya leo tutakuwa hapa, na kila nafsi yenye iko mahali hapa uliumba kwa sababu ya neno lako. Wameacha manyumba zao, wameacha kila kitu, wamekuja kusikia yale ambao uliwaumbia kwa sababu ya lengo lao ya maisha yao. Baba, tunakuomba, tunatia kila kitu mikononi yako. Bariki wa pasta wetu, bariki pasta wetu ambaye leo ana hapa kwa sababu ya udhaifu wa mwili, lakini tunaamini uko pamoja naye pia, na tunashukuru kwa yote. Acha Roho wako Baba kwa siku ya leo aongee. Mimi nibaki nyuma ya Roho wako Mtakatifu, ila Roho wako Baba azungumze na watoto wako. Atumie sauti yangu, atumie kila kitu changu kwa ajili sauti yako Mungu iwafikie wana wako. Tunaomba na kuamini ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Tumpige Yesu mikono.
Let's clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nashukuru tena kwa nyinyi wote kunipatia muda mfupi sana
I'm very grateful for you to give me this short time as you sit here to listen to the word of God.
na mwe kuikala pale kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Lakini naweza kuomba
But I'm asking you,
kama una simu
if you have a phone,
ambao unaitumia kwa lengo isiyokuwa lengo ya siku ya leo,
if you use your phone for the purpose that is not for today,
naomba kwanza uitie kando,
I ask you to put it aside
kwa sababu hatuna tena muda duniani.
because we don't have enough time in the world.
Amen. Muda unakwisha.
Our time is ending.
Kama ukingana tania mbele ya Mungu, muda umeshakuishia.
If you're still joking in front of God, the time is finishing.
Amen, amen.
Amen.
Siku ya leo tuko na neno fupi, lakini ni neno kubwa sana ndani ya maisha yetu.
Today we have a short word, but it's a very important word within our life.
Amen, amen.
Amen.
Najua kila mtu ametoka mfamilia
I know everyone comes from a family,
na kila mtu iko parti ya familia,
and everyone is a part of a family.
lakini kwa siku ya leo uko mahali hapa, umeacha familia, umekuja familia ya Mungu.
But today, as you're here today, you left your family. You've come to the family of Christ.
Kwa hiyo ndani ya Biblia tuna familia tatu.
Therefore, in the Bible, we have three families.
Amen, amen.
Amen.
Sijui kama unazifahamu.
I don't know if you know those families.
Amen.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
sisi ni wana wa mwanadamu.
we are humankind.
Amen.
Amen.
Tuna mwanadamu ambaye tunaita papa,
We have a human that we call dad.
tunamuita baba, na tuna mwenye tunamuita mama.
We call them father. And we also have one that we call mother.
Ukienda Biblia
When you go in the Bible,
utasikia tena ingine nasema tunamuita Mungu Baba.
you hear that we call Father God Father.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo baba wangapi wenye unaitaka?
So how many fathers do you have?
Si baba wawili.
You have two fathers.
Baba wa baba kwa sababu alikuzaa, na kuna baba ambao nasema Baba Mungu.
Father, your biological father, because they gave birth to you. And you also have a father that says God our Father.
Amen.
Amen.
Na ukienda tena Biblia nasema seme
And also when you go in the Bible, it says
shetani naye ana watoto wake, naye wanamuita baba.
the devil also has his children. And they also call him Father.
Amen. Kwa hiyo tuna wababa watatu na hao wote wanaabudiwa.
Amen. Therefore, we have three fathers. And all of them, they all people worship them.
Amen.
Amen.
Hao wote wanaabudiwa, lakini ni baba yupi
They're all being worshipped. But which father that you worship?
ambao unaabudu? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuna wababa, lakini ni chaguo lako ni baba gani wa kuabudu.
We have our fathers, but it's your choice which fathers you're going to praise.
Usichanganye. Biblia inasema tumheshimu baba, lakini hayatuambia tumwabudu baba.
Don't mix the Bible says that let's respect our fathers, but he has not said that to praise our father.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivyo, tumwabudu baba.
Does the Bible says that to worship Father?
Simeni wa Kristo.
You're Christians.
Amen, tusaidiane.
Amen. Let's help one another.
Biblia inasema tumwabudu baba au tumheshimu baba?
The Bible says, must we worship our father or respect our father?
Amen.
Amen.
Niko napenda jibu hapo.
Baba mzazi, Baba Mungu huyo unaongea.
Unasikia sasa baba wako mingi sana.
We have different fathers.
Sasa unasema baba watatu.
We have three fathers.
Nasema hivi, Biblia inatuambia baba yupi ambao wanasema tumuheshimu.
The Bible says, which father that says for us to respect them.
Amen.
Amen.
Now, njoo kwenye kuko kazi.
That's where this work.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuwe makini sana.
So you have to be very careful.
Utukufu unaweza kuipeleka fasi fulani,
You can glorify something somewhere.
na utukufu njo Mungu anahitaji.
God requires to be glorified.
Amen.
Amen.
Utukufu ambao unaupeleka, utukufu wa Mungu unaweza mpatia baba mzazi,
The glory that you give, the glory, God's glory, you can give it to your father.
na baba mzazi unaipatia Mungu.
And also your father, you can give them glory.
Amen. Kwa hiyo tunataka jifunze juu kuhusu familia.
We're going to learn about family.
Amen.
Amen.
Tuna familia mbili ambao tutaongelea kwa siku ya leo.
We have two families that we're going to talk about today.
Kwa hiyo kuwe tayari.
So be ready.
Mimi na zaidi sana naingia kwenye mafundisho ya Yesu,
Personally, I go into the teaching of Jesus Christ
kwa sababu njo mafundisho halisi
because that's the right teaching,
ya Injili.
salvation teaching.
Kwa sababu sihubiri kwa sababu ya makanisa, kwa sababu ya nini?
I'm not preaching about churches
Hapana. Kwa sababu itusaidie kiroho.
that it does not help us spiritually.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaongelea familia halisi
We're going to talk about family, the right family, the right family of God.
ya Mungu. Si wote tunajua Mungu aliumba kila mtu na kila mtu anatokea kufamilia, lakini tuna familia halisi ambayo Mungu anapenda tuishi ndani.
We all know that God created each one of us, and all of us come from a family. But we have the right family that God, that He wants us to live upon.
Lakini kwa sababu tuna familia zingine tunatokea ndani, zinatuchanganya.
But because we're also from other family, we get mixed up.
Zinatuchanganya.
He mixed us up.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo.
We're going to read in the book of Matthew.
Uisome vizuri uisikie.
You have to read it very carefully and listen to it.
Yesu alitoa machangamoto sana.
Jesus had a lot of obstacles.
Na kuna kipindi niliwahi hapa tena kufundisha changamoto zenye Yesu alitupatia.
And there was a time that I preached here. The challenges that God gave us,
Unaweza kupita ndani?
can you go through them?
Kwa sababu ukiamini kweli kweli maneno ya Yesu, utakuwa mwamini sahihi kamili kabisa.
Because if you believe truly the word of God, you'll be a faithful Christian.
Ukikubali na kuamini na kutembea kwa mafundisho ya Yesu,
Once you have accepted and walked according to the word of God,
utakuwa mwamini kweli kweli, tena mwenye uko tayari kwa sababu ya Yesu.
you'll be a true believer that is ready for Jesus.
Mathayo 12 mstari wake wa 46 mpaka 50.
Matthew 12, 26.
Haleluya.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 46. 46.
16 mstari wake wa 46, sijui miss, utanisamea sikutoka sijui lugha za
46.
12:16.
Kitanzania, 40 40 30.
Matthew 12.
Amen.
Ni 12:16.
Amen.
Na nisema 12, Mathayo 12 46 mpaka 50.
Matthew 12, 40, 46 until 50.
Ndiyo.
Kiswahili cha Tanzania ni ngapi?
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 46 inasema,
Amen. Haleluya. Usikie kwa makini sana.
Let's listen very carefully.
Usikie kwa makini sana.
Let's listen very carefully.
Twende baba.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani?
Sorry kwanza. Swali uichunge.
Let you hold on to that question.
Akiendelea tutauliza. Biblia inasema mama yangu ni nani?
As we go, we're going to ask the question. The Bible says, who is my mother?
Amen.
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 So mama yako ni nani?
Who is your mother?
Challenge.
That's a challenge.
Sie wote tunasema mama yetu ni huyu. Hapa huko wenye wako na mama yao hapa.
We all know there's people that have their mothers here.
Usikie Yesu vyenye anajibia mama yake, kisha we mtoto wako akujibie vile,
Listen to what God says. And also as a mother, if your child answers you like this, what are you going to say to those child?
utatoa neno gani kwenye kinywa chako? Njoo vitu vya Mungu vina challenge.
That's the word of God is challenging.
Twende baba.
Na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Amen.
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 Pigia Yesu mikono.
Let's clap to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ni challenge.
This is a challenge.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a servant of God.
Mama yangu anakuya, niko nafundisha hapa.
My mom comes as I'm preaching.
Wanakuya pale nje.
They come outside.
Sijui kama walikuwa wanaleta habari gani, kama mdogo wangu amekufa, kama kuna shida gani.
I don't know what news they brought up. I don't know if there's a problem.
Mtu Asha anakuya ananiambia mama yako na ndugu zako wako nje.
The ushers come and tell me your relatives and your mother, they're outside.
Hallelujah.
Amen.
Kisha mie
And then as me,
ninamwambia ule Asha, uende mwambie.
and I'll tell the usher, go tell them.
Akamuuliza kwanza Asha, wa ndugu zangu na mama yangu ni nani?
He asked them, my relatives and mothers, who are they?
Kisha Yesu akaangalia watu ambao walikuwa nahubiria,
And then Jesus, he also looked at the people that was preaching to.
akasema mama yangu na ndugu zangu
He says, my mothers and my relatives, it's you, it's this one, this one, and this one, is that one and that one, and that one.
ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni ule, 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 ni ule. Sasa kenye kinakucha mkichwa wako sasa, ule mwenye iko nje ni nani?
What comes in your head, who's the person outside?
Alimkana. Ni wakana walioko nje.
Ni nani sasa mwenye iko nje?
Who is outside?
Amen.
Amen.
Sasa mwe benye bako nje ni banani? Mwe njo bandugu yangu, we njo mama yangu.
Who is outside? You're my relatives, you're my mother.
Sasa mama yake ya Yesu yuko hapo. Ule wa nje alikuwa nani?
Where is Jesus' mother?
Maria. Alikuwa Maria. Ni nani?
Who was Mary?
Mama yake. Ba mama wawili.
Two mothers.
Weye na mwenye iko nje.
You and the one outside.
Hallelujah.
Praise God.
Na ndio maana ifukwe be careful, ukwe ange sana wakati yenye uko na wandugu wa kiroho na wandugu wa kimwili, ukwe makini sana.
That's why you have to be makini. You have to be very careful when you have spiritual relatives and people, relatives that you're born with.
Hallelujah.
Praise God.
Ukwe makini kwa sababu undugu wa kiroho unaweza ubadilishe na undugu wa kimwili,
You have to be very careful because a person that is you're related to spiritually can change the person you're born with.
na undugu wa kimwili unaubadilisha na undugu wa kiroho, unaharibu.
The person that you're born with, if you change them to become your relatives, you. And
Amen. Kwa hiyo Yesu alileta challenge.
therefore, Jesus brought a challenge.
Kwa hiyo leo utoe neno, mama yako iko pale nje aseme ba mama yangu ni hapa wenye wako nje.
So today, your mother is outside, and you say your mother is the one that is outside.
Mtoto wako anakuambia vile, hiyo kanisa yenyewe najibia utaisema nini nje?
And your child tells you that. That church that you attend, what would you say?
Hii kanisa yenye mie nasema hivi, huyu mama yangu atasema nini juu kanisa?
The church that says my mother is outside, what will they think?
Kanisa za siku za mwisho ni za bongo, wananikana mie, hii kanisa hamuna Mungu.
You will say that the end of day church, they're very wrong.
Njoo maneno yenye itatoka.
Those are the words that are going to come out of your mouth.
Amen.
Amen.
Tuseme ukweli na we na mie tuko na mwili jameni.
Let's be honest, me and you. We have a body.
Nakwambia wewe ona baba yangu, baba yangu ni hapa, ni hapa, nzalongolwa.
I'll tell you, you're not my father. My father is here.
Mie kufika kunyumba tu fimbo mrefu hapa.
When I get home, I will be beaten.
Njoo yenye nitakula hiyo asubuhi na ile chakula yangu mama tia mfrigo.
I'll be beaten in the morning. And the food that my mother's prepared, they'll put in the fridge.
Wewe ulisema sina mama yako, ulisema sio baba yako mbele ya watu.
You've said that I'm not your mother in front of people.
Mzee Asumani anakuwa baba yako.
Mzee Asumani has become your father.
Mama Fazili anakuwa mama yako.
Mama Fazili has become your mother.
Na mimi kuzaa miezi 9.
And I gave birth to you. You stayed in my stomach for 9 months.
Ulianza hesabiliwa. Ulianza hesabiliwa we.
They will start counting.
Hivi batumishi wote wanakula matusi wote
All the servants are going to be insulted because of today.
kwa siku ya leo.
Haleluya.
Praise God.
Kisha nikuye tu Dapele njo mama yangu.
And I'll come to say Dapele is my mother.
Ase, mule mkanisa mule kuroga.
In the church, they have bewitched you.
Haleluya.
Praise God.
Na ndio maana ifukwe be careful.
That's why you have to be very careful.
Kwa sababu dunia leo Mungu tena hana thamani.
Because today's world, God doesn't have any wealth.
Hallelujah.
Amen.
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 Kwa hiyo familia ya Mungu,
The family of Christ,
tunaitiwa kwenye familia.
we are called onto the family.
Yesu alipenda kuwaonesha kuna familia ya kiroho na familia ya kimwili.
Jesus wanted to show you there's a spiritual family and the family that you're born with.
Na ingine swali yenyewe nilikuwa najiuliza, eske Maria na yeye hakukuwa naamini mwa Yesu kabisa?
And another question that I've asked myself, Maria,
Yesu yuko nahubiri, yeye hakukuwa napenda ile mahubiri ya Yesu, yeye yuko kule kunyumba alikuwa yuko nafanya nini?
did not Maria believe in Jesus? When Jesus was preaching, what was she at home?
Na Yesu huko batu bako kwenye kusikia neno la Mungu,
What was she doing at home? And Jesus was preaching and they were listening to his words.
na aba ndugu yake yeye kuko na chapa neno, batu wengine wanaikaa chini kusikiliza, lakini bandugu yake ba kimwili bako nje kufanya nini?
Even his relatives, he was preaching. Other people that were not his relatives were sitting down, but his own relatives, they were outside. What were they doing?
Haleluya.
Praise God.
Hiyo ndio maswali unapaswa kujiuliza.
All those questions you have to ask yourself.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo familia ya Mungu, kitu cha kwanza utakayesikia ni familia inaitwa
This godly family, the first thing when you listen is a family that is called,
kutoka kwa familia ya kidunia.
that is called to the biological family.
Mungu anapenda aanze familia mpya,
God wants to start a new family.
na familia mpya Yesu akasema.
And the new family, God says, Amen, Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu alimjibia.
Jesus, he answered, Amen.
Amen. Yesu akamjibu mtu huyo, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Jesus answered the person, who is my mother and who are my relatives?
Kisha akaonyesha mkono wake akaulekea kwa wanafunzi wake akasema, hao ndio mama yangu na ndugu zangu.
And also he stretched his hand and also shows his disciples and said, those are my mothers and my relatives.
Maana yeyote anayefanya atakavyo Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiyo kaka yangu, dada yangu na mama yangu.
Because whoever does the will of my Father in heaven is my father and sister and mother.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu habazi sana na undugu wa kimwili, lakini anajibazi na undugu wa kiroho.
Therefore, Jesus, he does not concentrate on the biological family, but he focuses on the spiritual family.
Haleluya.
Amen.
Undugu wa kiroho
The spiritual family
ni wa muhimu sana.
is very, very important.
Hello? Nasema ni wa nini?
I said it's very, very important.
Wa muhimu sana. Na huu ndugu wa kiroho na ndugu wa kimwili uko kwenye vita.
And the spiritual family and the biological family that you're born with, they're in war.
Uko kwenye vita.
They're fighting.
Kwa sababu ndugu zangu wanapenda mimi nikuwe wao.
Because my biological family wants me to be theirs.
Wa ndugu zangu wa kiroho wanapenda nikuwe wao.
My spiritual family wants me to be yours, theirs, and there's war.
Vita vinaingia. Na ndio maana hata matusi itaingia kwenye kanisa kwa sababu urudie.
And that's why there's even insulted upon the church.
Watumishi wa Mungu watakula matusi ya kila aina kwa sababu urudie kwenye familia.
Servants of God will be insulted in every type of way. So you can go back to your biological family.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu chenye nataka kuambia,
But one thing I want to tell you, Jesus,
Yesu alisamanisha familia ya kiroho.
he holds his spiritual family with worthy.
Akasema wale ambao
And he said, those that are
wanafanya mapenzi ya Mungu njoo wa ndugu zako.
doing the will of God, those are my relatives.
Akauliza wa ndugu zako ni wakina nani?
And he also says, who are your relatives?
Tunajua undugu wa kimwili ni kwa sababu tunazaliwa nao.
We know that you have relatives because you're born with them.
Haina kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
It's not because of the will of God.
Ni kwa sababu tunazaliwa nao.
Because you're born with them.
Amen.
Amen.
Ni kwa sababu unazaliwa sio kwa mapenzi ya Mungu.
Because you're born with them, it's not because of the will of God.
Sasa ukipenda mapenzi ya Mungu ni lazima uambatane na Yesu na uambatane na waamini ndani ya Kristo,
If you want the will of God, it's a must. You have to be close to Christ. And you have to be close to the servants of God.
kwa sababu hao ndio familia Mungu anaita.
Because those are the family that Jesus called.
Wenyewe wamekuja kufanya mapenzi ya Mungu.
They may come to do the will of God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hao watu waliitwa na Mungu
Those people, they are called with God.
kwa sababu Mungu ana mission nao,
Because God has a mission with them.
kwa sababu ya ufalme wake.
Because of his kingdom.
Lakini mimi na wewe tulizaliwa hatuna kwenye mission ya Mungu.
Me and you, we were born, we were not on the mission of God.
Kila mtu yuko na mission yake. Mimi nakomala hivi nakuwa 18.
Everyone have their own mission. I'm 18 years old now.
Unasikia ba girls niko over 18.
And you hear girls saying, I'm over 18.
I can do whatever I want.
Naweza kufanya chochote napenda.
No, I can do whatever I want.
Naweza fanya chochote, chochote,
I can do whatever I want.
naweza kufanya chochote napenda.
It's not about God.
It's not, sio vya Mungu.
It's about you.
Ni vyako wewe peke.
Unasikia?
Can you hear me?
Ni kwa sababu
It's because,
na ingine, twende kwenye kitu fulani kuuza manguo kwa sababu mama anasema, baba anasema, sio kwa sababu Mungu anasema.
and another thing, let's go to buy clothes because my mother, my father wants. It's not because what God wants, but this one here, for us being here,
Na lakini hii ya hapa ya nyinyi, tukienda fasi kufanya huduma ni kwa sababu Mungu anasema,
we've got somewhere to serve because God has asked us to do it.
sio kwa sababu baba yangu alinizala anasema.
It's not because our fathers that were birthed me asked me to do it.
Utofauti.
There's a difference.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo ya hapa ni makusudi yake ni Mungu tu.
Therefore, everything that happens here is for the glory of God.
We Mungu anakuleta kwa sababu ya makusudi yake, ananileta mimi kwa sababu ya makusudi yake, anamleta ule kule mwisho kwa sababu ya makusudi yake.
God has called him for his will. Has called him because of his will. He's also called another person at the end because of the will of his will.
Sie wote alituleta kwa sababu ya mapenzi yake,
All of us, he has called us here for his purpose.
sio mapenzi ya baba yangu, sio mapenzi yangu, sio mapenzi ya mtumishi wote, ni mapenzi ya Mungu.
It's not because of my father. It's not because for any servant of God here. It's because of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Now Yohana 12, twende kitabu chake cha Yohana 1, twende tu moja hapo 12 mpaka 13.
Matthew 12. Matthew 1.
Sasa hii familia ya Mungu haiundwi kama gisi familia yetu inaundwa.
So this family of God is not formed like how our family is formed.
Gisi weye unakuja kwa Yesu sio gisi ulitoka kwa baba na mama.
The way that you come to Christ, it's not how you came to your biological parents.
Kwa hiyo ulikuja tofauti, na ndio maana hapa kwenye tuko sio wote, ni familia ya Mungu.
Therefore, you came different. And that's why as we are here, we are God's family.
Kama uko hapa kwa sababu au ni akaunti kama familia yako, uko kwenye zero level,
If you're here and you're not counting me as your family, it means that you're mistaken.
yaani unakosea. Sio wote hapa ni familia ya Mungu.
All of us here, we are family. We are God's family.
Amen.
Amen.
Uko naimba, uko kuimba, uko unajua kuhubiri, uko sio kuhubiri, uko kusikiliza, uko nini, sie wote ni familia ya Mungu.
If you sing, if you don't know how to sing, if you know how to preach, and you don't know how to preach, if you're anything, we are all Christ's family.
Haleluya.
Amen.
Now tuliundwaje?
How were we created?
Haleluya.
Amen.
Umekuja mtoto wa Mungu aje?
You came, how did you become a child of God?
Amen.
Amen.
Mie na translate hapa, nadhani kule nyuma tuko na marelation kule.
Me and translator here. Maybe at the back we have our own relationship.
Amen.
Amen.
Lakini sio hapa.
But it's not here.
Hapa sio wote ni wadada na kaka.
But here we are brothers and sisters.
Ni dada yangu hapa.
She's my sister.
Amen.
Amen.
Unakubaliana na hiyo?
Yes.
Unakubaliana na hiyo? Hiyo ni system ya Mungu.
That's God's system.
Ule anatubariki, wewe ni bibi na bwana, lakini tunafika hapo kazi ya Mungu Kristo ni dada yako, ni kaka yako.
There he blessed us that we're husband and wife, but here we are brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Unaona hiyo system?
You see that system?
Lakini kwa zile za baba zetu zile ni mke wako tu, ageuki kaka yako.
But to our fathers, they're just your wife. They don't change to be your brother and sister.
Atakwambia mtoto huyu mpeleke kwa kule kule, waende mpima kichwa.
They will say that child, take them so they can go get check this.
Anasema huyu ni dada yake huyu.
They have said this is the sister.
Wanasema uende ncheki kichwa, kichwa kiendi mzuri kwa sababu anasema ni dada yake.
They will say go check the head. It's not working properly because they've said that she's the sister.
Amen. Watakuuliza unakosa badada?
They said you don't have sisters.
Unaanza ita bibi yako ni dada yako.
You ask your sister to, you ask your wife to be your sister.
Haleluya. Lakini kwa Mungu ni system ipo, ni dada.
But to God, she's my sister.
Jambo dada.
Jambo kaka.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza tusomee babangu.
Therefore,
Tunasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
First Matthew 12.
Inasema nini?
Yohana mstari wa kwanza mstari wa 12 nasema hivi: bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe
Therefore, me and you,
Familia yetu mimi na wewe dada yangu, Dada yangu, me na wewe.
My family, me and you, my beloved, my sister, me and you.
Mwenyewe anatufanya tukue dada na kaka ni Mungu.
The person that's made us to be brothers and sisters is God.
Kwa hiyo wewe unapaswa uniangalia mimi na mimi nakuangalia.
You have to look at me and I have to look at you.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo si wote tunaitiwa kwenye kwa Mungu.
Therefore, all of us were called to God.
Aliyekutoa mahali kwenye ulikuwa sio mimi,
That has brought you here has brought you from far where you are from. It's not me.
akakuleta kwa hii familia ndogo, aseme mkuwe familia.
He brought you to this small family. And he says that for you to be a family.
Haleluya. Na kwa kusema wewe ukuwe mwana wa Mungu, Biblia inasema kwa wale ambao waliopokea Yesu, wale waliomwamini, aliwapatia nguvu.
Praise God. And for him to say to be a child of God, the Bible says for those that have accepted Jesus Christ, for those that have believed in him, he gave them strength.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndani yako na ndani yangu mko power
So therefore, inside of me and inside you, there's power that has made you to be a child of God, and for you to be a child of God.
ili kufanya weye ni kuwe mtoto wa Mungu na weye ukuwe mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tumeletwa kwa nguvu za Mungu.
Therefore, we've been brought up by the strength of God.
Sio kitu chenye unaweza kikamatia hivi kwa sababu mnahusika na power.
It's not something you can take darkly because there's power.
Na nguvu. Kwa hiyo mimi nikikuona kwenye sura ya uchongo ya hapa, Mungu anasirika.
Because when I see you on with my eyes, God gets angry.
Nikikukwaza Mungu anasirika.
When I make you angry, God gets angry.
Nikikuvunja moyo navunja Mungu moyo.
When I break your heart, I'm breaking God's heart.
Mwenye ataingilia kati ni Mungu,
The person that is going to come between us is God.
sio mama yangu, sio baba yangu.
It's not my mother. It's not my father.
Mwenye ataingilia kati mimi na wewe tunagombana ni Mungu.
The person that is going to come between me and you when we're fighting is God.
Na kama Mungu iko ngambo yako, hana ngambo yangu, mimi ni zero.
And if God is on your side and it's not on my side, I am zero.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu tuna nguvu yenye inatufanya sisi kuwa watoto wa Mungu.
Because we have strength that it's making us to be the children of God.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ujue kwamba ninapokuwa Mkristo
Therefore, you have to know that when I am a Christian,
nina wadada wa Kristo
I have sisters in Christ.
wote hapa kwenye tuko.
All of us as we are here,
Usichanganyishe kuwa watoto wa Mungu au wana wa Mungu na utumishi, kwa sababu utumishi ulikuja wewe ushakuwa mwana wa Mungu, na utumishi ni karama, na utumishi utakwisha, kwa sababu Yesu anasema akishakuja hakuna tena utumishi utasimamishiwa, lakini utoto wa Mungu, uwana wa Mungu utaendelea mpaka mbinguni, hauna mwisho.
don't confuse to be children of God and servants. Because you became a servant before you were a child of God. And being a servant of God, you have to pay. And being a servant of God will end. Because Jesus Christ says when he comes, there won't be any servant that's going to stand up. But being a child of God, to be a child of God, will continue until in heaven. There's no end.
Nataka kuambia utofauti wa baba na mama na familia ya Mungu ni familia ya kimwili ina muda,
I want to tell the difference between mother and father and the family of God. The spiritual family, it has time. Sorry, your biological family has time.
ina muda kwa sababu ukisha kufa linaisha.
It has time because when you die, it ends.
Ana baba yako, ana mama yako tena, anakuacha kule kukaburi, anaendelea kupiga msosi, anaendelea kupiga msosi.
Then they're no longer your parents. They leave you at the cemetery. They continue eating. They will continue eating.
Lakini Mungu, Biblia inasema roho ikisha kufa unatoka ndani ya mwili, anachukua hiyo roho.
But God, the Bible says when your soul leaves your body, he takes it.
Hakutupi,
He does not throw it.
hakutupi.
He does not throw you.
Unaenda mikono ya Mungu, ya Baba, unaenda mikono ya Baba.
You go into his hands, the hand of our Father. You go into Father's hands.
Kwa hiyo sisi tunajivunia Mungu kwa sababu hata tutoke huku duniani na undugu wetu, na tutaenda mbinguni na undugu wetu,
We have to be possible, even if we go into, even if we end this world, we're going to go as relatives.
kwa sababu Yesu akishakuja atakuja beba familia, nami na weye tutaenda mbele ya Mungu.
Because when Jesus comes, he's going to come and he's going to take the family. Me and you, we're going to go in front of God.
Lakini baba yangu na mama yangu hata walinizaa wa kumwamini huyu Yesu, wataenda jehanamu.
But my mother and father, even if they birthed me, if they not believe in Jesus Christ, they will go to hell.
Umuhimu wa familia ya kiroho.
The importance of spiritual family.
Kwa hiyo familia ya kiroho ni yenye Mungu aliunda, sio mimi, sio wewe, sio mwanadamu.
Therefore, spiritual family is that God created. It was not, you're not, did not created and not created.
Ni Mungu alikala chini akasema, wewe mtoto wangu Yesu,
God sat down and said, you, my son Jesus,
uende ukateswe ukauliwe, kwa sababu ninapenda nitengeneze familia.
go and suffer because I want to create a family.
Na msalaba ndio inakufanya mimi na wewe tukuwa ndugu leo.
And the cross has made you, me and you, to be relatives today.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo napenda nikuambie hivi, maishani yako yote
I want to tell you this. In your whole life,
Usipime kuona familia yako ya kiroho na jicho.
Don't look at your spiritual family with the third eye.
Isamanishe.
You have to put it worldly because he was created by the blood of Jesus Christ for him to be beaten, so that your sister there and your brother there to be here.
Kwa sababu ilichukua gharama ya mwana wa Mungu kupigiwa, kuchomwa mkuki, kwa sababu huyu dada yako na kaka yako wakuje. Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Tusome Waefeso 2
Let's read the book of Ephesians 2.
mstari wake wa 19 22.
Ephesians 2.
Nasema nini baba? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuambia, hii familia ya kiroho
One thing I want to tell you, this spiritual family,
haishi hapa, na mbinguni utaikuta iko.
it does not end here. Even in heaven, you find this family there.
Waefeso
Ephesians
Waefeso 2
Ephesians 2,
19 20 mpaka 22.
19 anasema hivi:
19 to 22.
Msikie vizuri, msikie.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala
From now on,
Basi tangu sasa nyinyi
wapitaji,
from now on,
si wageni wala wapitaji.
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nyinyi si wageni wala wapitaji, nyinyi ni wandugu.
He says, you're not longer visitors or pass by. You are now relatives.
Amen.
Amen.
Pamoja na watakatifu.
Amen.
Watakatifu ni wanani?
The righteousness, who are the righteous?
Haleluya.
Amen.
Tena nasema ni mbinguni.
The Bible said the righteous are in heaven.
Haleluya. Twende baba, naendelea.
Naendelea, nasema mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Haleluya. Munajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
You've been built on foundation.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Oh.
Amen.
Tushuke.
Yes.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata lile hekalu takatifu katika Bwana.
Amen.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Munasikia jinsi wanasema?
Do you hear what they say?
Ni
It
Inasema hivi.
maskani.
says this.
Hata na ule unaona sema unadharau,
Even it's the person you look down upon,
hata ule unaona afai, hata ule unaona sema ni mwenye dhambi zaidi, Biblia inasema na yeye ni jiwe.
the person that you see they're nothing, the person that you see the sinful, the Bible says they are a rock.
Yesu ni jiwe, lakini nasema ni jiwe kubwa.
Jesus is a rock. But it says they're a bigger rock.
Wanajengwa pamoja,
They've been built together,
na wakati hiyo jengo imekwisha,
and then when that building is finished, God comes in between and it tells in between them.
Mungu anaingia kati, anaishi ndani. Kwa hiyo nakwambia familia ya Mungu ni yenye inabeba Mungu peke yake, kwa sababu ni yenye Mungu alijijengea, na jiwe kubwa na jiwe ndogo.
And it says that your spiritual family, that it carries God alone. Because it's only the family that God created for himself, and with a big rock and a small rock.
Weye na Yesu mumejengwa kwa ajili Mungu aishi ndani, na ndio maana hauna bidi ya kudharau mwenzako mwamini, kwa sababu aliyemwita sio wewe, aliyemwita ni Mungu.
Him and you and Jesus, you've been created so God can live inside you. And that's why there's no, you shouldn't look down upon your beloved Christian, because the person that called them is not you. The person that called them is God.
Unapaswa kujua kumheshimu,
You have to know to respect them.
hata afanye kosa, atakayetengeneza kosa lake sio wewe, ni Mungu,
Even if they've done something wrong. The person that it's going to fix the problem is not you but God.
kwa sababu wewe hukugharamia kitu chochote kwa yeye kuya kwa Mungu.
Because you did not do anything for them to come to Christ.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Tuko hapa.
Are we together?
Familia kamili ya Mungu ni familia unapaswa kuwa nayo makini.
The family that God created, you have to be careful with.
Haleluya.
Praise God.
Ujue kwamba sisi tuna uraia mbinguni.
You have to know that we're citizens of heaven.
Baba na mama habana uraia mbinguni.
Mother and father, they don't have citizenship in heaven.
Utakuwa na uraia mbinguni ukishampokea Yesu, njoo utaupokea.
You only have citizenship in heaven if you only receive Jesus Christ, that you're going to be citizen.
Kwa hiyo sio wote hapa tuna uraia mbinguni pamoja na watakatifu wa Mikaeli, wa Gabriel, makerubi, wazee 24.
Therefore, all of us here, we're citizen of heaven. With the righteous one. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 All of us, we are sealed together
Sisi wote tuliumbwa pamoja,
with the saint of God.
tuliumbwa na malaika wa Mungu.
Either be the either even 24 elders
Wazee 24
or angels,
wala wa malaika,
cherubims,
the makerubi, sisi wote tumefungwa pamoja,
makerubi, all of us, we are sealed together by God for his glory.
tumefungwa pamoja na Mungu kwa utukufu wake.
Hallelujah.
Amen.
So kwa hiyo unapokuja kwa Mungu
Kwa hiyo, therefore, when you come to Christ, you have to know that you're not alone.
ujue kwamba hauna we mwenyewe, uko na wale pembeni wako.
You have the person beside you.
Sasa niko naangalia Mama Fadhili na mtoto wake pale.
I'm looking at Mama Fazili and the daughter there.
Mnawaona pale? Kwa Mungu pale ni dada, ni dada na dada pale.
They are right them, they're sisters and sisters.
Lakini pale kwa sie na sie, kwa sie ni sie pale ni mama na mtoto.
They are mother and daughter to us.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Amen.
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 Na ndio maana hata na yeye hawezi muacha.
That's why she cannot leave her.
Kwa sababu yeye anamleta kama dada, kama unamleta kama mtoto wako zero.
Because she brings her to church because of she's the daughter, the sister.
Hallelujah. Amen. Da Martha na da Pele.
Sorry. That mother and that Pele.
Kama unakuya hapa kwa sababu ni dada yako zero.
If you come to church because she's your sister, zero.
Ukuya hapa ni dada yako wa kiroho.
You have to know that when you come to church, they're your spiritual siblings.
Amen. Amen.
Amen.
Napendaka kuchokoza mzalombolo. Utakuwa filme. Mzalombolo na malombolo anafika kule, karibu kaka, karibu dada.
When the Mama Lombo, Papa Lombo go to heaven, they'll be welcome, my brother and sister.
Hallelujah. Amen, amen. Na unasahau tulikuwa sasa sijui tena kule.
Amen. You forget that your husband, but no, that we have new ones.
Ya zamani imekwisha, mapya Mzalombolo mapya. Samoko naomba hivyo, nasema Mungu bariki dada yangu mwenye yuko hapa, hapana mke wangu, bariki dada yangu.
When you're praying, you see that God bless my sister that's here, not my wife. Bless my sister.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwanza unaonja kwanza gisi mbinguni kuko.
Amen. Sometimes you have to test and see how heaven is.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda karibuni kumaliza.
We're about to end.
Saa zetu ziko naenda, tuko na 12.
Our time is going.
Familia ya Mungu kila mtu ni sawa.
Family of Christ, everything is good.
Kila mtu ni sawa sawa.
Every person, we're on the same level.
Ukwe tajiri, mimi nikwe maskini, tuko sawa sawa.
Even if you're rich, if I'm poor, we are the same.
Ujue kuimba, mimi sijui kuimba, si wote.
If you know how to sing and I don't know how to sing, we're the same.
Ujue kuhubiri, sijui kuhubiri, si wote.
If you know how to preach and I don't know how to preach, we're the same.
Ukuwe mrefu, nikuwe mfupi, sawa sawa.
If you're short and I'm tall, you are the same.
Ukuwe mwanamke,
If you're a female and male, we're the same.
sawa sawa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kufamilia Mungu hakuna yeye babwana njoo first.
Therefore, the spiritual family, there's no the husband are the best.
No. Unisikie vizuri.
You have to listen to me very careful.
Kwa familia ya Mungu ukishaishia hapa unavuka maisha mengine ya kimungu.
When you become to spiritual family, when you enter here, you begin
Bali muuliza Yesu Yesu asema hakuna bibi, hakuna bwana kwa Mungu.
another life. There's no husband or wife to God.
Binaishiaka hapa hapa.
It ends here on earth.
Sasa ni historia ya hapa hapa.
It's only the history of the earth.
Kwa hiyo usichanganye historia ya Mungu na historia ya hapa hapa.
So don't miss the history of God and the history of earth.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo jua uraia wako uko na hapa na uko na mbinguni.
You have to know that you're citizen of heaven. It's here on earth and in heaven.
Na uone ndugu yako ni sawa na wewe.
And your relatives are the same as you.
Sawa ya ndugu yako anaweza kukosea.
Sometimes your relatives can do something wrong to you.
Sikatai, tuko na mwili, lazima tukoseane.
I'm not saying we have to wrong one another.
Lakini tujue kwamba ukuwe na moyo kwamba na mimi nikienda dada yangu sipendi abakie.
But we have to know that you have to have a heart that even if I go to heaven, I don't want my sister to miss.
Hata aseme alinikwaza, hata aseme alinifanyaje, lakini sipendi abakie.
Even if they've hurt me, even they've wronged me, I don't want them to stay behind.
Sipendi aende mwa ile moto.
I don't want them to go to that fire.
Utaenda
You will go.
Kwa sababu ya hii lengo ndio maana naendaka kumfikia mtu.
Because of this, that's why we go to people.
Bila hizi lengo za Mungu hawezi msemesha mtu.
Without this God mission, we cannot talk to people.
Hii unaona hivi bako kimya, bako kimya.
You see that people are quiet.
Hey. Unafikiria sema wewe uko nasema sema tu hapa semaki.
You think that I'm the one talking and you don't talk.
Hey. Mama we, Samuel wao semaki.
Maybe you don't talk.
Imba ubiri si na mimi naikala hapa niko nasema sema.
When I'm preaching, I'm here, I'm talking.
Na hapa kuna mahubiri yao nje.
They also have their own preaching outside.
Hallelujah.
Praise God.
Na mwe mko na mahubiri yenu kule, lakini mimi siko na mahubiri ya Mungu.
And you also have your preaching outside. But I'm here preaching about God.
Niko na mahubiri ya nani? Na hapa papa sema kwa anasema mkihubiri vya Mungu.
About God. And the pastors are asking you to come and preach to God.
Lakini mkitoka madhabahu yenu sasa mnafungula.
But once you leave this place, your altar, you open them.
Ulimwona kisi ule alivala mkanisa.
You see the way that person was dressing in church.
Mahubiri naanza nao.
You start preaching to that person.
Verse gani?
What verse?
Ulisema verse gani ya Mungu?
What verse did you talk about God?
Mie bora niko natoa verse sasa yako wewe ulitoa verse gani?
I'm bringing the verses of God. Where are you bringing your verses from?
Chapter gani?
In what chapter?
Hiyo mahubiri yako ulitoa chapter gani?
What you're preaching, where are they coming from?
Lakini mie napanda hapa natoa verse neno la Mungu.
But I'm here and I'm bringing you verses.
Sasa we ukienda kule nje unatoa verse gani ya kumusemea ule mtu?
But you, when you go out there, what verses do you bring that we talk good about that person?
Na hakugharamia chochote yeye kuya kwa Mungu.
They did not pay anything for them to come to Christ.
Hakukula chako.
They didn't eat anything that belongs to you.
Kila mtu alikuwa kivyake.
Every person came different way.
Yesu alimuita mkakutanana hapa kwa Yesu.
God called them for them to be here.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us,
Wagalatia 3:26
Galatians 3, and we're going to finish here.
na tutaenda malizia pale. Hallelujah.
Amen.
Ukiwa Mkristo, acha tuambiane.
When you're a Christian, let me tell you, when you're a Christian and you see that your beloved brothers and sisters have done wrong, you go to them.
Ukiwa Mkristo, ukiona ndugu yako anakosea, unamwendea. Unamwendea.
You go to them.
Niko nawafundisha na jinsi mtakuwa naenda.
I'm teaching you on how you go to them.
Dada yangu
My sister,
fulani aliniambia hivi, na kisa yenyewe mnakuwa nafichika wale wa fulani wale, habusemaki majina yao.
this person told me, and the way you hide those people, you hide your name.
Nilikuwa naenda fasi moja hivi kuemea hivi, nikakutana na dada moja hivi.
I went somewhere to shop. I met this sister.
Unajua kisa alikuwa nakusema mbaya?
You know that sister was talking bad about you.
Asema wewe unajifanya unajua, wewe sijui Kristo wa uongo, kisa yenyewe mnakuwa na mtukana.
They said that you make yourself like you know everything. They said that you lied. You said that you insult them.
Kisa unaona unaona aje, unaona mhubiri ukimuuliza, wewe niulize sasa chapter ngapi yenye nilitoa mwa
You see the preacher and ask me what chapter I brought those preaching from.
Ukiniuliza chapter ya wapi nitafute Biblia, hakuna.
If you ask me the chapter I bring this preaching to you, there's none.
Hallelujah.
Praise God.
Kwa hiyo umwambie asante dada.
Therefore, you have to say, thank you, sister.
Unajua sipende uende motoni.
I don't want you to go to hell.
Na mimi sipende yule aende motoni.
And I don't want that person to go to hell.
Okay? Mimi najua tu mie nakuwa mwenye dhambi.
I know that I'm a sinner.
Na ndio maana naenda kutafuta Yesu.
And that's why I go to seek for Christ.
Wewe usiende. Amen. Lakini mimi nawasamehe.
But I forgive you.
Na mwenyewe anakuletea habari naye ni sutu.
Even the person brings you news,
Na yeye yuko kwenye mstari na huyu mwingine.
you tell them they're online with the other person.
Boto waambie uende, mimi nashiba. Mimi sikwambie niko mtakatifu nashukuru.
Tell them, thank you, I'm full.
Lakini nawasamea.
I'm not saying that you're righteous, but I forgive them.
Amen.
Amen.
Njoo Kristo.
That's Christianity.
Samuel atajua na kukosea.
That person will think that you've wronged them.
Unaenda.
You go, brother,
Kaka. Una yule neno yenye ulisema mule ilinikwaza.
you know the word that you say there, they've hurt me.
Ilinikwaza bora ungekuwa kuniona mule mu group ile ya WhatsApp.
They've hurt me. You should have come and looked for me in the WhatsApp group.
Unaona vile vitu sikufanya bali nizinganishia tu.
Those things that they've said, I did not do them.
Deja na yeye alikukosea.
He already know you wronged you.
Unamwambia mie nakusamehe.
And he said that I've forgiven you.
Hata hakukuya kulomba msamaha.
Even if they don't ask forgiveness, that's Christianity.
Unjo Kristo. Kwa sababu ukienda mverse inasema ndugu yako akukosea, acha kila kitu uende muona.
Because when you go in the verse, it says, when your relatives has wronged you, you have to go see them.
Na akipenda akikuuliza verse gani utampatia nayo, utafuta unampatia.
Amen.
Amen.
Njo gisi yenye tunaenda, njo vitu vya Mungu.
That's God works.
Njo familia ya Mungu gisi na kwako.
That's God's family. That's how it is.
Amen.
Amen.
Familia ya Mungu inasameheaka hata alikukosea zambi ya namna gani.
God's family, we forgive no matter how big the sin is.
Ukiona mtu anaenda mzambi, hata dada hapa wenye muko naona bako nafanya vitu vya zambi, unaenda kasema mtoto wangu kuya, dada yangu kuya, hivi yenye uko nafanya sio vizuri.
If you see a person going to sin, even if these people you see here, they do something bad, wrong, you don't call them and tell them this is what you've done is wrong.
Lakini kiajabu hautaenda huyu ni mtoto, hautaenda mwambie, unakuya
But you won't go and tell them. You go to another person.
unakiambia mwenyewe hana habari nzalombo.
You will tell the person that's not news.
Kuna yule mtoto wako wa mkanisa, mko nashauria watoto wa mkanisa hawasikia, umuulize na wewe ni wa wapi?
Do you know that child that goes in church? You have to give those kids advice. Ask them, where are you from?
Nzalombo na wewe muulize na wewe ni wa wapi? Mie njoo wa mkanisa, wewe ni wa wapi?
And ask them, where are you from? If you're from church, where are you from?
Haleluya.
Amen.
Na wewe ni wa mkanisa, lakini mie njoo wa mkanisa, na wewe ni wa wapi?
You're also from church. But I'm from the church, you're not from the church.
Hapo njoo basutu.
Those are gossipers.
Abajiti yake nabo ni ba ile fasi.
They don't accept that they're from that place.
Haleluya.
Praise God.
Tena ukome na ukomaziki, unamwambia hauna mkanisa, ukome na ukomaziki kwa sababu wewe ni shetani mwenyewe ndani ya mwili.
You have to tell them you're the devil in front of God.
Wewe wewe mwenyewe mwambie.
You have to tell them you're the devil.
Hauna kinywa. Hii kinywa yenyewe unakia niambia hii, uende mwambie.
You don't have a mouth. The way you told me, you have to tell that person.
Njoo kisiwa na kumeshaka na hapa tu batageuka. Lakini na wewe ndio wenye Mungu anatuma huku mshangingi unaendelea.
And people will change. But you also contribute to gossiping because you add salt.
Njoo unaanza mwanga mo kachumvi. Sema mama, msema baba, biliendaye na huko ndio unaongezeka supu tu.
You say mama, say dad. What did you do? What happened?
Na wewe ndio unaongeza au mkemei.
You also add. You're not rebuking.
Njoo msutu mwenye na baba sasa wanashinda baba mama. Hapo ndio finale.
And our fathers are more than our mothers.
Hii pepo ikome kwa jina la Yesu. Mbele tulikuwa tunasema baba mama njoo bambea.
That spirit, may we rebuke it in the mighty name of Jesus.
Ye baba mamwingi baba.
I used to say our mothers are gossip, our fathers are the biggest gossip.
Aba baba.
Our fathers,
Bala kuangalia ke visilence.
they will give you silent treatment.
Lakini bakisha kutanana sasa.
But when they meet,
Ule mwingine mwenyewe alikuwa pale mimi na bala wana fenteza abayubi.
they will pretend they don't know.
Ase uliona ule dada ni wa wapi ule?
You see that sister, where's that sister from?
Ah, wewe sema unapenda kusutwa tu.
They just say you want to gossip.
Si uende muulize ule dada yeye mwenyewe.
Don't ask that sister where they're from.
Mimi ni dada mwenyewe unakia niulize. Wrong number.
You're asking me, wrong number.
Kwa hiyo mkwe naambia watu, Biblia inasema kemea, ingine pepo ikemee.
The Bible says we have to rebuke some spirits.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo tabia ingine mfamilia ya Mungu tunakuwa na kemea.
Other things that God's family, we rebuke them.
Haleluya.
Amen.
Familia ya Mungu ukiona mwenzako anaanguka unamkamata.
God's family, when you see a person fall, you lift them up.
Hauendaki kuambia mtu mwingine akuye mlokota.
You don't go and tell another person to come and lift them up.
Ni wewe mwenyewe unamuona ndio unamlokotaka.
You that see them, you lift them up.
Wewe unaona mwenyewe alikosa, wewe ndio unamkwakana mwambia.
You see that a person that has wronged them, you go tell them.
Hapana kwenda mwambia mwenyewe akumuona.
You don't go and tell another person that didn't see them
Hivi si tuko hapa.
that we're here.
Na bahati ya mzuri muulize bibi yangu. Sikuwa kina bambea.
Luckily, you can ask my wife.
Jona wana bambilia bongo yako. Na bambilia yako njoo anasemaga jua nini wapenda kibumbe.
I normally, she asked me, you don't like gossip.
Asemie najijua. Amen.
Amen.
Sipendi niweke nyikiko ndani yangu.
I don't want to kill what's inside me.
Niko na Yesu na naweza kumchafua.
I have Jesus, and I can make him dirty.
Itanisaidia nini?
How would that help me?
Unayo mama Kayumba alikula lutonge na afu kwenye alikulia ni wapi?
You know, Mama Kayamba ate. You see the place that she's eating is in Tane.
Taneti. Tunakuya mbiliwa huko.
We come and be told it here.
Unaona huko Ukristo tunaenda wapi?
You see that Christianity, where we're going.
Lakini ni dada yangu.
But my sister, my brother,
Dada yangu. Mungu akubariki.
God bless you.
Ile njia yenye uko hapo haina mzuri.
The way that you're going, it's not good.
Pima kwanza njia ya Mungu ni tuone kama itatumika.
You have to try this way of God and see if it's going to work.
Kwa upole na unyenyekevu, kwa upendo na uvumilivu.
But you have to be calm. You have to be loving.
Unamwambia dada yangu, pima kwanza huku nako, upime kama vitaeleweka.
You tell them, my sister, this way. Try this way if it's not going to work.
Najua ulipima mambo yakwenda vizuri.
I know that you tried certain things didn't go well.
Pamoja ninakuombea, pamoja na Mungu wetu atatusaidia.
I'm also praying for you. I'm also God, through God is going to help you.
Pima kwanza njia, achana kwanza na njia itakupeleka jehanamu.
Try this way. Don't go this way, it's going to lead you to hell.
Pima njia kwa unyenyekevu na upendo,
You have to be calm and loving.
lakini unamcheka.
And you're also laughing.
Hata koma alikuwa anajivuna, atajionea lini?
You said that they were very boastful.
Hii ni jiji. Koma shetani na pepo, koma utoke mkanisa ya Mungu.
We rebuke that spirit for you to move it in the church of God.
Haleluya. Familia ya Mungu watu wakina chekana, tunakuwa ombeana.
God family, we don't laugh at each other. We pray for one another.
Mtu Akianguka kwenye dhambi, tunamwombea, tunamwendea, tunampatia moyo, tunamsaidia kuliko kumcheka, kuliko kumtukana, kuliko kumvunja moyo, kwa sababu ni dada yako.
If a person fall, we pray for them. We go to them. We give them heart. We help them. Instead of laughing at them, instead of insulting them, instead of breaking their heart, because they're their sister.
Haleluya! Na Mungu atubariki familia ya Mungu.
And God bless us all.
Bwana nawapenda familia ya Mungu, tupendane.
Amen. Our God's family, let's love one another.
Wewe ni dada yangu, wewe ni kaka yangu, tusaidiane.
You're my brother. You're my sister. Let's help one another.
Na kama leo Revelation Church, mtu akiwa na shida, shida yako ikuwe shida yangu, na shida yangu ikuwe shida yako.
And if today Revelation Church, if a person has a problem, let your problem be my problem. And let your problem be my problem.
Amen. Na Yesu akikuya hatatuacha.
And when God comes, He won't leave us.
Haleluya!
Amen.
Si wote ni familia, tumeitwa na Mungu kwa sababu tusaidiane kwa safari ya kwenda mbinguni, na Mungu atubariki.
We all one family. We're called by Christ so we can help one another for the journey of going of heaven. And God bless you.
Amen.
Amen.
Tumpigie shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen.
Clap for Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Let's tell our preacher, God bless you.
Tumwambie mhubiri wetu Mungu ambariki.
Amen, amen.
Amen.
That so we're going to call the person who's involved with announcements.
Our time has gone. Tutaenda kumwalika mtu wa kufanya matangazo.
Karibu.
Welcome. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asifiwe sana.
Praise God.